Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua mtakatifu wa rehema. Tunaomba Bwana ukatusaidie tunapoenda kulisikia neno lako. Tunaomba Bwana ukatuonekanie katika ujumbe wa leo. Bwana, wacha Bwana tukaweze kuusikiza. Mfalme wa rehema, ikawe ni mbegu ndani yetu, ikamee, ikatusaidie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Na ujumbe wetu wa leo ni wanaokutakia mabaya watatangaza ushindi wako. Andika hiyo mahali. Wale maadui ama wanaokutakia mabaya watalazimishwa ama watatangaza ushindi wako. Ujumbe hiyo ni ujumbe wa leo. Kwa hivyo guza mtu mwambie usiogope, maana maadui wako watatangaza ushindi wako. Tuanzie pale mstari wa 6. Maandiko inasema, basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esther akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyisia haja yangu, na anje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu kwa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Namba 11, 10. Walakini Hamani hakujizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya makida na watumishi wa mfalme. Namba 12. Zaidi ya hayo Hamani akasema naye Malkia Esther hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mimi, ama naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake. Hapo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyisha ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo 6, namba 1. Maandiko inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea bidhaa na Teresi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotoka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au majaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyisiwe nini yule ambaye mfalme amependa kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, Hey, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa makinda ya mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kwa kuipitia juu kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake, kusema hivyo ndivyo atakavyofanyishiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Namba 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi ya farasi kama ulivyosema, ukamfanyishie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyishiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Namba 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani mwake mwenye mshiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye ameanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamuweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamishi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Basi mfalme na Hamani 7. Kuna kitu nataka mjue hapo. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja ya moyo wako ama haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyishiwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme ukiona vema, nipewe maisha yangu kuwa ndoa yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo mshipa wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyo wake ulithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa alikuwa ya kwamba aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Namba 8. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwemo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamishi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, Tazama basi mti wa mkono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Habari mrefu, lakini ujumbe najua Mungu ako nao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ujumbe ni nini? Mungu tusaidie.
Wanaokutakia mabaya watatangaza ushindi wako.
Sema watatangaza ushindi wangu. Wanaonitakia mabaya watatangaza ushindi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari nzuri ya Esther na Mordekai plus Haman plus mfalme Ahasuero. Mambo ilikuwa katika hii nyumba ya mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mke wa mfalme aliyekataa. Ili Esther apatikane, kuna malikia fulani alikataa kutokea katika karamu ya mfalme Ahasuero. Mfalme huyu alikuwa anaitwa nani? Malkia Vashti. Haleluya. Ye alikuwa mwanamke mrembo mwenye umbo mzuri, uso wake ni wa kupendeza. Na siku moja mfalme akaalika watu. Nisikilize, wacha kuangalia huko nje. Maandiko inasema mfalme akaandaa karamu, kama vile naweza andaa, pastor anaweza andaa, alafu aite watu, kama vile kuna watu wataitwa hapa siku moja ambayo kuna kazi nzuri inaenda kufanywa mbele yetu. Maandiko inasema wageni wakawa pale, na mfalme akaita bibi yake akamwambia, basi enendeni mniitie bibi yangu, maana bibi naye alikuwa na karamu ingine pale ameandaa ya wanawake wengine. Akaambiwa ni wakati wa bibi yangu naye aje, kama vile tunasemaga na Bwana anasema majina yangu naitwa hivi na hivi, nafanya hivi, na niko na mume wangu, mke wangu, namuita kuja tusalimie. Unakuta ule mke ameaibisha mume. Sasa hivyo ndivyo ilifanyika pale kwa ule mwanaume ambaye ni Malkia. Confusion. Praise God. Hivyo ndivyo ilifanyika pale kwa mfalme. Na maandiko inasemaje? Huyu mwanamke alipokataa kufika mahali pale, mwanaume huyu ambaye ni mfalme akaghadhabika sana, akakasirika. Akauliza, kwa nini huyu mke wangu amekataa kuja kujionyeshana vile yeye ni mzuri? Maana huenda huyu mfalme alienda akaambia wageni wake, akawaambia, na mimi sijakaa hivyo, mimi nimeoa, niko na mke mrembo na ninataka aje na yeye awasalimie. Kaa hapo, kaa pale kwa sababu ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko mazuri inasemaje? Huyu malkia alikataa. Alipoitwa akaambiwa, kuja sasa uende pale, maana mfalme anakungoja ili ujionyeshane kwa wageni wake. Malkia alisema, nani sikuji. Na hiyo habari ilipofikia mfalme akakasirika, akauliza wale watu wako na yeye pale, na mtu akifanya namna hii, maana nimemuita na amekataa, anafaa afanywe nini? Hiyo habari inasemaje? Walisema, na uoe mtu mwingine ama uweke mtu mwingine mrembo kuliko yeye, ili iwe nini? Funzo kwa wale wengine, kwa sababu isipofanywa hivyo wale wanawake wengine watakalia waume zao, watakuwa ndio kusema. Na mwanamke amini mfalme akaona hilo jambo limempendeza, na akasema wanawali waletwe pale. Mwanamwali ni yule mwanamke ambaye ni virgin, waletwe mahali pale. Maandiko inasema walipoletwa walikaa pale watunzwe one year. One year, huku wakijipondoa, wakikula vizuri, wakae vizuri, wakiwa wanatembea kwa nyumba ya mfalme na bla bla bla. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwanamke ilikuwa siku yake ya kuenda kuona mfalme. Na siku moja mfalme, Mimi siku moja malkia huyo ambaye ni Esther ikafika ni wakati wake. Na wakati Esther alienda pale, Mungu, maandiko inasema ya kwamba alikuwa amepata kibali kwa watu. Yaani ungeona Esther ungempenda tu, kama vile tunaonanga Esther tunampenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ye alikuwa mwanamke ambaye alikuwa na uso mzuri, ako mrembo na kila mtu alipendezwa naye. Maandiko inasemaje? Alipoenda kwa mfalme, mwanamke huyo kumuona tu, favor ya Mungu ikawa juu ya Esther, na mfalme akampendezwa naye, akachagua huyu ndiye mke wangu. Nisikilize tafadhali. Ukiona mtu anakuongelesha mwambie you are wasting my time. Maandiko inasema aje? Huyu mfalme Ahasuero akaandaa kalamu kwa sababu ya huyu mke amepata, na akatangaza huyo ndiye mke wake. Kumbuka wakati wa kusanyiko za wanawali, kuna watu walihisi wivu ama wakasikia ni vibaya, wakaamua, wakaona hii jambo mfalme amefanya si nzuri, kwa hivyo na tumpangie njama tumuue. Naye Mordekai alikuwa anaishi mlangoni, na remember Mordekai ni anko ya Esther, ndiye alimlea wakati wazazi wake walikufa. Nisikilize, hii utaipata kwa KCPE ama kwa mtihani. Mordekai alikuwa anko ya Esther, ndiye alimlea wakati wazazi wake walikufa. Na Mordekai alikuwa Myahudi, aliishi pale mlangoni pa nyumba ya mfalme. Yeye tuseme ni kama yeye alikuwa soja. Bwana asifiwe. Na akiwa pale, maandiko yanasema alisikia watu wakisengenya vile wakipanga njama ya kumuua mfalme. Naye Mordekai akaona wacha hii habari niambie Esther, ili Esther aambie mume wake kwamba anapangiwa kuuawa. Bwana asifiwe. Na Esther wakati aliambiwa hiyo jambo na Mordekai, Mordekai alipopasha hiyo habari ya kwamba ambia mfalme anapangiwa kuuawa na nani? Na Teresi na nani mwingine? Endeni mkaangalia, mtaniambia baadaye. Bwana asifiwe. Ghadhabu na Teresi. Bwana asifiwe. Walipopanga kuua mfalme, hiyo habari ilipofika kwa mfalme, mfalme akasema hawa watu wauawe mara moja. Na wakati aliona maisha yake imeokolewa na Mordekai, akasema aletewe kitabu chake cha kumbukumbu, kama vile wewe uko na notebook. Akaandika pale. Alipoandika ule ujumbe pale ya kwamba tarehe fulani mwezi fulani nilikuwa niuawe, na kama sio Mordekai ningekuwa nimeuawa. Akaandika akasema iwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie tenda wema, maana itaandikwa. Itaandikwa, ikumbukwe siku ya kumbukumbu. Bwana asifiwe. Kama vile tunakumbukanga gari, kuna ule alisimama zitolewe viti ine ine ziwekwe tatu tatu, sio tunamkumbukanga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea kusema aje? Naye kuna jamaa hapa alikuwa anaitwa Hamani. Hamani alikuwa amepandishwa cheo, kwa hivyo ni kama tuseme alikuwa karibu na mfalme saa zote. Nakumbuka nyumba ya mfalme haikuwa inaingiwa hivi hivi. Nataka unisikilize vizuri kwa sababu hili neno litakuwa msaada katika maisha yako. Maandiko yanasema Hamani akawa amepandishwa cheo, yeye ndiye kusema. Na wakati ule Mordekai ako pale mlangoni, huyu Hamani alilazimisha watu wawe wanamuinamia. Maana hiyo sheria ilitoka kule. Yakawa, yani ni kama vile naweza sema Simon kutoka leo yeye ni pastor ama yeye ni nani, sasa mumuheshimu. Naye Hamani akachukulia ya kwamba hii heshima lazima mtaniinamia. Na wale wengine wakiinama, Mordekai yeye hakumuinamia, kwa sababu ndani yake alijua wewe tu ni mdogo wa mfalme, lakini kuna yule mfalme anafaa inamiwe, mimi siwezi. Na hiyo jambo likawa linasuhusunisha sana Hamani, na mpaka Hamani akaamua sasa auwe Mordekai. Na akaona nikiua Mordekai peke yake haitoshi, inafaa niue Wayahudi wote. Naye Esther alikuwa ameambiwa na Mordekai, usiwahi ambia watu ya kwamba wewe ni Myahudi, wewe utulie hivyo, maana mimi nilitekwa nyara Na Nebukadneza wakati ule nikaletwa huku kama slave ama namna hiyo. Na wakati wazazi wako walikufa, mimi ndimi nilikulea, kwa hivyo wewe ni Myahudi. Na siku ikafika sasa, mabarua zikaandikwa kama vile Jumapili tuliambiwa. Jumapili moja nilikuwa nasikiza hiyo habari kwa pasa pale YouTube, nikasikia nabarikiwa sana na hiyo ujumbe ya huyu jamaa alikuwa ameandikiwa barua auawe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nani? Nadhani alikuwa anaitwa nani? Ha? Ule barua ziliandikwa. Nabothi, mchungaji, Mungu akubariki sana. Barua zikaandikwa za Nabothi. Na hivyo ndivyo iliandikwa, barua zikaandikwa na zikapelekwa kila mahali za uongo ndani ya kwamba kuna kikundi kimejiita ama kuna kikundi kimejitokeza hakifuati sheria zako. Mauongo, hata kuna watu wako jela kwa sababu ya uongo. Hata kuna mtu huandikiwa barua tu na unaambiwa uko hivi na hivi na unashikwa. Hivyo ndivyo ilifanyishiwa na watu kila mahali wakaambiwa na wakapewa tarehe za kuua wale watu ambao ni Wayahudi. Na hili jambo wakati Mordekai ilimpata, alienda huko nje akipiga nduru akijua sasa ni kuomboleza. Na watu wakawa wameingiwa na huzuni kwa sababu ni kama sasa uambiwe mwezi wa 6 ndio watu wote wanauawa. Hofu ikaingia, tutatetewa na nani sasa? Huyu Mordekai akaenda pale akavaa magunia. Maandiko yanasema alivaa magunia, na hii magunia ni njia moja ya kunyenyekea. Na akaenda pale mlangoni pa nyumba ya mfalme akiwa amevaa magunia na amejipaka jivu. Na Esther alipopata habari ya kwamba Mordekai hana nguo za kawaida, amekaa kama mwenda wazimu. Esther akasema na apewe mavazi atumaniwe avae. Mordekai akasema siwezi nikavaa, nitavaa namna gani? Na hapa watu wangu ama watu tunataka kuuawa. Akatumaniwa akaambiwa ya kwamba hamtauawa. Akawaambia hapana, tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hamani alipanga mpango mbaya juu ya Mordekai. Huyu jamaa anaitwa Mordekai alipoletewa ujumbe, kuna ujumbe alikuwa analetewa na wale wamesimamia Esther. Anaambia Esther, enda please, enda ututetee kwa mfalme. Wewe tu ndiwe unayeweza kututetea. Enda ututetee. Uwaseme Wayahudi wanataka kuuawa. Naye Esther akamuuliza, nitaenda pale namna gani? Na unajua tu kuingia kwa nyumba ya mfalme ni kifo tu, akuue. Na kama kuna jambo maybe akunyoshee. Ukipata kibali utanyoshewa fimbo. Akaambiwa, akatumaniwa ujumbe huo ukarudishiwa Mordekai. Mordekai akatumana tena Esther aambiwe, hata usipotuokoa, hata usipotuokoa, Wayahudi wataokolewa na namna nyingine, lakini ujue utakuja kuuawa pamoja na nyumba yako. Si wewe ni Myahudi kama sisi? Hata usipoenda kututetea, najua Mungu atatusaidia na njia nyingine tuokolewe. Lakini usifikirie uko salama. Ujue hata wewe na maisha yako na jamii yako mko hatarini. Esther wakati alipata hiyo habari, akaenda akasema, basi nitaenda kwa mfalme na nikifa ni sawa, but enda waambie Wayahudi wote waingie katika maombi ya siku 3, wasikule wasikunywe. Amsha Richard hapo. Haleluya. Najua mumechoka. Maandiko inasema aje? Akaambia Wayahudi waende wafunge, msimame na mimi ili nipate neema, nipate kibali machoni pa mfalme. Maandiko inasema Wayahudi wakafunga, na walipofunga siku hiyo, Esther hata yeye alivaa magunia kule akiomba, wakasimama na yeye kama vile nawaambianga, simameni na mimi.
Niweze kupasua ile jambo. Ninahitaji backup. Esther alihitaji backup ya Wayahudi. Kukawa kuna kilio na kuomboleza, na hii kilio kikamfikia Mungu. Maandiko inasemaje? Siku ya tatu hiyo akasema naenda kuona mfalme sasa. Alipoingia mlangoni pa mfalme, mfalme kumuona alimnyoshea fimbo. Kumnyoshea fimbo ni kumaanishaje? Hata uawa, but aseme. Sema. Maybe ukisema maneno hivi hivi utakatwa tu na ile fimbo. Maandiko inasema Esther akaguza ule mwisho wa hiyo fimbo tu, akamshikia hivi. Akamwambia kwamba ukiona vema, ikiwa nimepata kibali machoni pako, niruhusu nikuandalie karamu, wewe na Hamani mkiwa wangapi? Wawili. Na hiyo jambo likamfurahisha mfalme. Na Hamani wakati alipata hiyo habari akafurahia sana. Wakaalikwa katika sherehe, wakanywa divai. Wakiwa pale, mfalme akauliza Esther, ni nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu mimi nitakupatia. Sema. Akamwambia, ikiwa nimependezwa na wewe na kuomba wewe na Hamani, kesho kuna karamu nimeandaa. Please kujeni. Bwana Yesu asifiwe. Naye mfalme akamwambia haina shida, tutakuja kesho. Wakatoka. Walipotoka, huyu Hamani akitoka tu pale mlangoni, kumbuka Mordekai alikuwa anaishi mlangoni. Akienda kukupita, Hamani alitarajia Mordekai amuinamie. Mordekai bado amesimama. Akasikia kunyonga ule jamaa, akasema sitasikia saa hii, ngoja. Alipoenda nyumbani akaita marafiki zake na mke wake Teresi, sijui anaitwa aje. Bwana asifiwe. Akawapa habari vile amealikwa, akawaambia mimi nimepata kibali, ama mimi nimeheshimika sana siku hizi, nimepandishwa cheo, niko na watoto wengi, niko na mali mingi, na on top of that you can imagine Malkia aliniita leo mimi na mfalme peke yangu, kwa watu wote ni mimi tu. Na tena kesho, wacha hivyo, kesho tumeandaliwa karamu. Na nitafurahiaje na hizo vitu nikiwa naona Mordekai kwa mlango, ikiwa haniheshimu? Nasikia kumnyonga. Wakasema na tutengeneze mti mrefu sana mahali tutaenda kumuhanga, alafu kesho asubuhi kimbia uende uambie mfalme hiyo habari ya kwamba tumetandika mti mrefu, Hamani, I mean Mordekai afanywa nini? Ndama. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ya. Na alipofanya hivyo akakimbia kwa nyumba ya mfalme ili aende astaki Mordekai, apeane habari. Nataka unisikize vizuri, we unapenda kulala, utatoka ngo, hata mtihani itaingia, ndio utajua shetani alikuwa amekunyemelea. Maandiko inasemaje? Alipoenda kupeana ujumbe wa uongo ili Mordekai ahangiwa katika ile mti, kabla hajaenda, mfalme akaitisha kitabu cha kumbukumbu. Akaambia Esther, nipewe kile kitabu cha kumbukumbu. Kumbuka Mordekai pale amekaliwa kiti, amekaliwa chini, anapangiwa vile atauawa. Naye huku mfalme ameitisha kitabu, akasema niletewe kile kitabu. Maandiko inasema mfalme alipofungua ukurasa pale akaona Mordekai aliokoa maisha yangu, ningeuawa na Teresi. Kama sio Mordekai ako kwa mlango alisikia habari ya mimi kuuawa, ningekuwa nimekufa. Na wakati huo huo tu Hamani ndiye huyo kwa mlango anaenda kupeleka ujumbe Mordekai auawe. Kumbuka huyu Hamani angesema kitu kilikuwa kinapitishwa kwa sababu yeye ndiye kusema. Kumbuka aliandaa barua ya uongo na mkubwa mfalme akaandika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata angefikisha ufalme wa Mordekai ingefanyika hivyo. Lakini Mungu naye ni nani?
Akashuka ndani ya mfalme, akasema apewe kitabu cha kumbukumbu. Akaona maandiko aliyoandika, tarehe fulani ningekufa kama sio Mordekai ningeuawa. Bwana asifiwe. Wakati ule tu Hamani naye akaingia, na alipoingia pale mfalme akauliza kwa sauti, nani yako nje? Maana najua alikuwa anatumana Mordekai aendewe, lakini Hamani akawa amesimama kwa mlango. Akauliza, nani yako nje? Mabodyguard wakasema ni Hamani. Akaambiwa mwambie ingie. Kumbuka huwezi ongea kabla mfalme hajaongea. Bwana asifiwe. Alipoingia pale mfalme akamuuliza, nataka kukuuliza swali. Ule mfalme amependezwa na yeye, unaona afanyiwe nini? Bwana asifiwe. Kijamaa kikiwa kimekaa pale kikawaza, nani mwingine? Si mimi tu, ni mimi anataka juu mimi ndimi nimeheshimika. Kwa hivyo akaanza kujipangia. Imagine unashonesha nguo ya harusi na sio wewe unaenda kuvaa. Akaanza kusema ya kwamba na huyo mtu ambaye umependezwa na yeye unataka kumheshimisha, mheshimu kwa hii. Enda umpe mavazi yako ya kifalme, tena apewe farasi ile yako, wow. Alafu apandishwe kama ile Brian alikuwa amevaa hapa crown, avalishwe hiyo, alafu apitishwe sokoni kila mahali akitangazwa ya kwamba huyu ndiye anastahili heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema aje? Wakati tu Hamani alikuwa anaongea hivyo, naye mfalme akasema fanya hivyo, enda uchukue mavazi. Akasema hiyo heshima inafaa ipewe huyo mtu ambaye amekupendeza. Hamani akaambiwa na mfalme hivyo hivyo tu, na usipangue na usikose hiyo nguo, hiyo kiraoni, hizo viatu, hiyo farasi, fanya hivyo wewe mwenyewe. Uende uvalishe Mordekai. Oh, uende uvalishe Mordekai, alafu kisha umuongoze, amvalishe, ampandishe juu ya farasi, kisha aende akiannounce kila mahali akisema huyu ndiye anastahili heshima, maana amempendeza mfalme. You can imagine. You can imagine. You can imagine. Alikuwa amepeleka habari ya mauti, sasa ndiye huyu anaenda kutangaza habari njema. Alienda akitangaza. Remember kule aliacha amepeana habari ya kwamba naenda kwa mfalme ili huku hii jamaa inyongo, kwa sababu sitaki kuiona. Ndio huyo amemvalisha nguo za kifalme na ndio huyo amemuongoza akimtangaza all over. Bwana Yesu asifiwe. Alimzungusha kila mahali. Please nipatieni kitu inaongea ama tuache. Bwana asifiwe. Alimzungusha kila mahali, akaenda akitangaza habari njema ya Mordekai. Alafu jioni ilipofika, alirudi nyumbani huku akiwa na huzuni na kusononeka, akiwa amevaa mask na kikofia cha kinakaa mwizi, akiwa ameinama namna hii, anarudi kwake na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anarudi kwake na huzuni. Haleluya. Shika tu hizi vitu niongee hivyo kama haziwezi ongea. Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema namna hii. Alipokuwa akimzungusha kila mahali, hakujua ya kwamba Mungu alikuwa amepanga mpango mzuri juu ya Mordekai. Haleluya. Maandiko inasema namna hii, wakati tu alimaliza kumtangaza, alirudi tu pale pale kwa wale watu akiwa anasononeka, akiwa ako na aibu. Haleluya. Akiwa ako na aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na aibu tele. Maandiko inasema ya kwamba, please, because of confusion, sitaki kutoka kwa ujumbe. Nisikilize tu kwa makini, maana mimi sipelekanangi na vyombo.
Zikikataa napeleka tu injili. Maandiko inasema namna hii, alirudi nyumbani kwake akiwa anasononeka, akiwa na aibu tele, akiwa amevaa kikofia, amejifunika uso. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akaanza kuhadithia watu. You can imagine. Nilikuwa nimeenda kupeleka ujumbe wa huyu jamaa. Sasa ni mimi tu nilimvalisha mavazi, nikamvalisha juu ya farasi, na ni mimi nilikuwa hamukuniona. Nilikuwa nimezunguka na huku na huku nikitangaza huyu aheshimiwe, huyu haheshimiwe, hakuna mwingine kama huyu. Na you can imagine ni adui yako anakufanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alipeana ile habari. Hawa watu wakamwambia, huyo Mordekai huyo umemuinamia leo, huyo ndiye atakuangusha. Bwana asifiwe. Kabla hajamalisha, watumishi wa ile nyumba ya mfalme wale wamealikwa, wameambiwa endeeni Hamani ili aje katika kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kabla hajamalisha habari, watumishi wakaingia wakamwambia, sasa Hamani unatakikana kwa nyumba ya mfalme, maana Esta amewaandalia kalamu. Na Hamani akatoka. Walipoenda wakiendelea tu sasa katika ile kalamu, sijui mawazo ya Hamani alifikiria, wacha nimalizane nayo, bado tutaonana na wewe. Na wakati tu akiwa pale wakiendelea kukula, kumbuka huyu mjamaa anaitwa mfalme hakuwa amepata usingizi, ndivyo maandiko inasema. Ni kama vile huwa anaambia ndugu mwingine, niko na habari yako, anachemka, itafika lini? Hivyo ndivyo mfalme alikuwa anachemka. Nini haja ya huyu my dear friend? Nini haja ya huyu mke wangu? Ni mrembo sana, kwani ni nini anataka? Si aseme tu niweze kumtimizia, maana mimi mfalme ni mimi kusema. Hata akisema apewe nusu ya ufalme wangu ninampa, maana nampenda. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Esta akaulizwa, sasa tunakula na umetuita leo, sasa sema ni nini haja ya moyo wako? Esta akasikia sasa ni wakati wa kusema. Akasema haja ya moyo wangu ni hii, mimi na watu wangu, kumaanisha watu wangu even you mfalme. Maana ujue mtu wa Esta ni mfalme, plus wale wote ameitanishwa na wao. Akaambiwa ya kwamba mfalme, mimi Esta na nyumba yangu na watu wangu tumepangiwa kuuawa. Kama ingelikuwa ni kutekwa nyara ningenyamaza, lakini hapa siwezi nyamaza kwa sababu ni kuuawa. Naye mfalme akauliza, nani amesema hii jambo na ni nani anayeweza sema kupanga? Maana mfalme alijua kila kitu kinafaa kutoka kwa ofisi. Esta akanyosha akasema, sio mwingine ni huyu adui mkubwa, huyu anajifanya mzuri kwako, huyu anaitwa Hamani, ndiye amepanga kutuua. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha hivyo, wale wengine walikuwa pale mabodyguard wakaambia mfalme, na wacha hivyo, ameshaweka mti mrefu ili ya kuja kunyonga huyu jamaa anaitwa Mordekai. Mfalme kusikia hivyo, ghadhabu ikajaa, akasema na huyu mtu wacha kwanza nimuondokee. Alipoenda na hapo nyuma kufikiria, kijamaa kikaanguka kwa kitanda ya Esta. Sijui kilikuwa kinampembeleza na staili gani, sijui kilikuwa kinamwambia namna gani. Na wakati mfalme alirudi akakuta jamaa miguu, Esta nisamehe. Mfalme mawazo yake ikajaa mambo mengine, akauliza hata unataka kumnajisi mbele yangu? Kabla hivyo akafunikwa na ile gunia, akaambiwa moja kwa moja apelekwe kwa yule mti. Kwa sababu gani? Lile shimo watu wamekuchimbia ili wewe mwenyewe uingie, wao ndio watafanya nini? Kumbuka nimekuambia wale wanakutakia aibu, wao ndio wanatangaza habari yako njema. Bwana asifiwe. You can imagine huyu jamaa na hiyo bidii yote, haleluya, amepanga kuua Mordekai kwa sababu ya kiburi. Kuna wale watu wako na kiburi, wanatakanga tu wainamie saa zote, na sio kumuinamia tu kwa hii kumuinamia, ati huwezi fanya kitu mpaka upitie kwake. Huwezi panga mambo yako mpaka ajue. Sema mimi nimekataa, kwa sababu hata kuna watu wanataka kujua, na ndio niliwaambia hapa, Wakati mwingine wacha hata huu mkata mboga wako anakukatia asijue nini unakula jioni. Si ati akikuonea pale ashaanza kukatakata sukuma na hata hujamwambia, maana amekuzoea kwa hiyo shinda moja. Ati nikiona Esther najua tu anakulanga tu terere.
50.
Najua tu hata ukipita kwa mutura anajua tu we unakulanga zile zimebaki. Anakwambia kuna zenye tulimwagika nimesha kukusanyishia hapa. Bwana asifiwe. Mordekai alikaa sana kwa mlango. Na mimi nataka kukuambia haijalishi umekaa kwa mlango miaka gani. Watu wamekuzoea sana kwa hiyo mlango. Ninaposema kwa mlango ni hiyo hali yako. Watu wamekuzoea kwa hiyo hali yako. Hata wakizunguka wanajua tu, tunajua Mama Brian ndiye anapatikananga kwa hiyo. Tunajuanga hii huyu tu ndiye anaweza patikana hapo. Semeni nimekataa. Hata kwa wapishi kuna watu wanaendanga kwa makalamu. Unapata sufuria ikibaki, kuna yule ametengewa ati hii ni ya mama fulani, ndiye anang'orotanga hizo za mwisho. Hata mabaki ikibaki, wewe umekuwa mbwa, unapewa mabaki. Kwa harusi wewe ndiwe unaokotewa zile mbaya mbaya na unaletewa, unaambiwa hii ndio yako. Sema nimekataa. Yeah, zile nguo mbaya mbaya zote wewe ndiwe unapewa. Sema nimekataa. Yeah, ni mbaya sana. Haleluya. Wacha Mungu atutoe katika hiyo level. James, ati Mordekai amekaa kwa mlango sana, na huyu jamaa aliona yeye ametoka kwa ikulu. Kwa hivyo mimi nikipitia hapo nataka upige saruti na uiname. Hata kuna mtu huenda yeye ni soja. Huyu watu wanapitanga pale wanajua tu, hata anaweza jifungulia mlango tu na anashida kukwambia si ufungue gate, si ufungue gate. Wacha nikwambie, siku yako ya kutoka mlangoni inafika. Siku yako ya kutoka mlangoni inafika. Huyu Mordekai aliishi sana kwa mlango. Nakumbuka mfalme alisema amependezwa, akavalishwa mavazi mazuri. After Hamani kukufa, ujue Mordekai hakukaa kwa mlango tena. Wakati Hamani alikufa, Mordekai hakukaa kwa mlango tena. Hata wale walikuwa na mudharau sasa najua walirudi kumpea heshima, kwa sababu unapovaa nguo ya mfalme sasa huwezi irudi kuweka chini. Kumbuka Yosefu. Yosefu alidharauliwa sana. Maandiko inasema kajamaa kaliwekwa gerezani. Tunaona hata hawa watu wa gereza wakimrusha tu, wanamrusha na mateke. Huenda hata walikuwa na mgonga na chakula uso, lakini siku ya heshima ilipofika, Yusufu alipoonekana pale ndiye anaweza tafsiri ndoto, aliweza kuvalishwa mavazi ya kifalme, kwa sababu wengi walikuwa wamemzoea yeye ni mfungwa. Unaweza kuwa mfungwa kwa mambo mengi, unaweza fungwa na mambo mengi, lakini nataka kukuambia ujumbe wa leo, hautakaa hapo sana. Siku inafika. It doesn't matter ni nini. It doesn't matter mpaka landlord amekuzoea. Anajuanga tu wewe hauwezi enda rumu mbili. Anakuambia rumu mbili ni za nini? Wacha nikwambia hautaingia hizo nyumba zake rumu mbili. Ni kuhama, utahama hiyo plot. Uende mahali pengine. Mungu akufungulie mlango. Ukae rumu nzuri. Nyumba imepakwa rangi mzuri ambayo imeandaliwa kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hamani wako leo anaenda kutundikwa juu ya mti. Haijalishi amekudhihaki miaka ngapi. Ni wangapi hao wanakudharau ati kwa sababu wewe umeajiriwa? Mpaka anakutusi na ile kazi unafanya. Mpaka anakutusi na ile kanisa unahudumu. Mpaka anakutusi na wokovu wako. It doesn't matter. Siku ya Hamani inafika. Siku ya Hamani inafika. Maana wewe Mordekai hautakaa kwa mlango tena. Hautakaa mlangoni sana. Mungu anakuja kukutoa pale na unavalishwa mavazi ya utukufu. Mungu anakuja kukuvalisha mavazi ya utukufu. It doesn't matter huwa wanakuhesabia maguo. Siku ya Mungu ikifika, watakuuliza kwani unafunguanga belo? Waambie hapana, ni Mungu amejaa kila mahali. Ako kwa sufuria nakula kile nataka. Ako kwa mabedi sheet natandika rangi yenye nataka. Ako kwa viatu mimi navaa kile nataka. Kwa sababu Mordekai hautakaa mlangoni tena. Siku ya Hamani ikifika, ile mti ambaye yeye mwenyewe alitengeneza, yeye mwenyewe ndiye atahangiwa nayo. Na hao wanakutakia mabaya watatangaza ushindi wako. Wale wanakudharau Simon, ndio watasema na mdomo na umebarikiwa. Na haitaenda sana. Maana hii ujumbe nimekuambia usilale. Maana siku ya Hamani imefika. Siku ya Hamani imefika, my friend. Yeah, using'ang'ane sana na maisha.
Jua haita, it doesn't matter. Wanataka kuniua mimi na jamii yangu. Nikisema hivyo nasema wanataka kumaliza maono yako. Wacha nikwambie, kitabu kitakapofunguliwa cha kumbukumbu ya matendo ile umetenda kwa Mungu, na kuambia Mungu ataweka right, aseme ya kwamba na niitiwe fulani, avalishwe mavazi ya mbinguni, avalishwe akalishiwe gari ya mbinguni, milango itakaanza kufunguka na kuambia utaheshimika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimika my friend.
Amen.
Huwezi ishi saa zote ni maisha ya kuombaomba. Mungu hawezi kubali uishi saa zote hadi kachifu mtu wa duka anajua unanunuanga kila time. Juu ile ingine mpaka ilichange rangi juu ya makamasi. Ni kulia tu, ni kulia tu, macho ilifura, ulibadilishiwa uso kwa sababu nakaanga na huzuni, kwa sababu kilio ni kwako. Hata nduru zikisikika unasema ni kwa kina Pauline. Hata vita ikianza vita wanasema ni kwa kina Florence. Sema hapana, sio leo na sio kesho, ni sasa hivi. Mungu anaenda kubadilisha mambo yako. Bwana asifiwe. Hautateseka miaka mingi. Huyu Hamani wachana na yeye. Wacha atangaze vile wewe unakataa kumheshimu. Wacha hata aita watu. You can imagine vile aliita watu. Aliwaambia wacha hivyo, nimeheshimika, naenda kukula. Sasa walirudi kuitiwa maiti. Na hiyo miti ingine akafuatanishwa na maiti za watu wake. Ukisoma hiyo maandiko zaidi, inasema Wayahudi walirudi wakaokolewa. Waliokolewa. Lakini jamaa za watu wote wameitanishwa na Hamani. Wote waliuawa. Na majamaa wake wote wakawekwa kwa ile miti, wakahangiwa. Bwana asifiwe. Maadui wako wanaenda kuhangiwa.
Amen.
Wanaenda kuhangiwa. Nikisema ni kuhangiwa, njia ni mingi sana za kuwahangi. Ile mti wamekutandikia wewe mwenyewe uwawe hapo. Wao tu ndio watahangiwa hapo. Bwana asifiwe. Wale wanachimba shimo waambie wachimbe na wasishimbe sana, kwa sababu wao ndio wanaenda kuingia. Wao ndio wanaenda kuingia. Ile mitego wameweka, waambie wasitaiti sana, maana inaenda kuwanasa wao. Mimi nimeshuhudia na macho sana, wale wamenipangia mambo mabaya, wao ndio wanatumbukia pale. Kwa nini? Wewe uko busy sana ukitengeneza mtego, na mimi niko busy pale nikiliitia jina la Jehova. Nani atakuwa mshindi? Ni wa mtego ama ni wa kuita Jehova? Nataka kukuambia ya kwamba hata kama ni kukusengenya wanakusengenya, toa masikio yako huko, maana stori zako wacha sasa. Hata zitaendelea kwa sababu gani? Hata ubarikiwe bado watakusengenya. Hata maiti yenyewe huwa wanaisengenya. Bwana asifiwe. Wao wanasengenya hata maiti. Kwa nini sasa Pauline ushinde hapo? Ati uko na huzuni. Ambia Mordekai aache huzuni. Mwambie aache kupiga nduru. Maana kitabu cha kumbukumbu kinaenda kufunguliwa. Kitabu cha kumbukumbu kinaenda kufunguliwa. Hautateseka miaka mingi. Hautahangaika miaka mingi. Hautayumbayumba miaka mingi. Haleluya. Bwana asifiwe. James, please, endea mix and down. Haleluya. Hautahangaika miaka mingi. Hautateseka miaka mingi. Yeye Mordekai anaenda kuinuliwa leo.
Amen.
Umebarikiwa eh? Hautaki niongee pole pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki mtu ambaye atakaa mahali pamoja. Mark hivi. Mark hivi. Nisikilize tafadhali. Mark namna hii. Useme leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 15. Praise God. Leo ni tarehe 15. Jipatie tarehe zingine 15, my friend, if you believe. Kama unaamini pamoja na mimi. Tesema mwaka huu. Sisemi useme, nataka usikilize hivi. Mwaka huu. Maandiko inasema Abrahamu alipotunza wale wageni, alitunza malaika. Akaambiwa mwaka huu tarehe kama hizi, nisikilize, utakumbatia mtoto wako. Kuna huyu mwingine anaitwa Shunammite woman, alipolisha mtumishi wa Mungu na akamshika mzuri, akaambiwa mwaka kama huu tarehe kama hizi utashika mtoto wako. Tunaona Zakaria.